أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه خير الإنس والجان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، katika kikao chetu cha leo, baada ya kupotea katika ukumbi wetu huu kwa siku nyingi sana kwa sababu ya dhurufi ambazo kwamba ziko nje ya uwezo wetu, dhurufi za safari taban, mpaka sasa bado tuko safarini, lakini insha Allahu taala tunahawil kupatiliza baadhi ya fursa ndogo kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana na kuwasiliana insha Allah. Katika jalsa leo tutazungumzia hadithi ambayo kwamba mara nyingi imekuwa ikiwasumbua wingi, ikiwatatiza wingi, na imesababisha mizozo mbalimbali, bali magomvi, mpaka kufikia kukufurishana na kutoana katika Uislamu. Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati al-musawwirun. Hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahih al-Bukhari na ipo pia katika Sahih Muslim. Katika jalsa leo tutahawil kueleza ni ipi maana halisi ambayo kwamba iliyokusudiwa katika riwaya hii, inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyamati al-musawwirun. Baadhi ya watu hadithi hii wameenda kuipeleka katika masala ya picha hizi za photograph na masala ya kamera na clip, yani hizi na mfano wake. Je, mafuhumu hii ni sahihi ama iko majongo? Kabla hatujaingia nukta hii ambayo kwamba itakuwa ni nukta ya pili, ni nukta ya mwisho, tutaanza nukta hii ambayo kwamba ndiyo mahallu shahid. Kuna maneno ya al-Imam al-Qadhi Abdul Jabbar, na al-Qadhi Abdul Jabbar anafahamika, huwa man huwa rahimahullahu ta'ala. Wakhtalafa an-nasu fi ma'na hadhihi al-kalima, anasema al-Imam al-Qadhi Abdul Jabbar rahimahullahu ta'ala, na wamekhitalifiana watu katika maana ya kilima hii. Na khudh balak, unaposikia kilima cha annas katika vitabu vya ulama usifikiri ni nasu tu, kila mtu unafikiri kwamba hata yoyote yule anaingia. La, ukisikia mara nyingi kilima cha annas katika kutubu turath, katika kutubu ulama, huwa wanakusudia ulama, hawakusudii awam au hawakusudii wasiokuwa ulama. Kwa hivyo ukisikia wakhtalafa an-nasu fi ma'na hadhihi al-kalima, wamekhtalifiana watu wenyewe ni wanaozuoni, wamekhtalifiana wanaozuoni katika maana ya kilima hiki almusawwiruna. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wakasema, arada sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihi, Mtume amekusudia kwa neno hili man yusawwiru al-ashkhasa ala mithali al-hayawan, watu ambao kwamba wanaotengeneza masanamu ya watu mithili ya hayawan. Man yusawiru al-ashkhasa ala mithali al-hayawan, yani watu ambao kwamba wanawachonga vinyago vile kama wanavyochonga Hayawani, kama utakuta sehemu zingine kumewekwa sanamu mathalan la farasi ama la tembo ama la mnyama yote ule, hasa katika sehemu zile za mabustani na mfano wake, au sehemu zile za vitu vya kale, sehemu za kumbukumbu zile, utakuta vile vitu vinawekwa. Kwa hivyo baadhi ya ulama wamesema maana ya riwaya hii ni hii. Taban hii ni maana ambayo kwamba iko katika vitabu vya ulama, lakini sio maana ambayo kwamba tulioikusudia sisi, lakini maana hii ipo na haina mushkil. Lakini pia tutainakish, je, maana hii ilikuwa ni wakati maalum peke yake au bado mpaka sasa hivi? Pia haya tutaibainisha katika jalsa hii. Taban. Waqala ulamau tauhidi, na wamesema ulamau tauhid. Na hii kalma ya ulamau tauhid hapa ndipo mahalu shahid. Yani haya maneno ni maneno ambayo kwamba yuktabu bimidadi dhahab. Waqala ulamau tauhidi bal almuradu bidhalika, bali makusudio ya hadithi hii man yushabbihu Allaha bikhalqihi. Allah, man yushabbihu Allaha bikhalqihi, makusudio riwaya hii si wachongao vinyago, hapana, hao sio walokusudiwa katika hadithi hii. Almusawiruna ni wale ambao kwamba wenye kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Allahu akbar. Fayataqiduhu ala surati shay'in min al-ajsam, basi wanakuwa wanamuitakidi Mwenyezi Mungu kwamba yupo katika sura ya kitu fulani katika mili. Allah, mujassima hao. Wa hadha huwa sahihu, na maana hii ndiyo sahihi ya kwamba inna ashadda nnasi adhaban yawma alqiyamati almusawwiruna, hakika watu ambao kwamba watakuwa na adhabu kali zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wenye kumfanya Mwenyezi Mungu yupo katika sura. Alladhina yushabbihuna Allaha bikhalqihi fayaj'alunahu ala surati shay'in min al-ajsam. Na hili ni suala ambalo kwamba liko wazi kabisa mathalan katika vitabu vya Ibn Taymiyyah. Yani mfano rahisi tu ukitaka kufahamu tajsim ya Ibn Taymiyyah, mathalan rejea katika kitabu chake Bayanu Talbis al-Jahmiya, utaona tajsim yake iko wazi kabisa, wuduha ash-shamsi fi rabi'ati an-nahar. Taban mtu mwingine aweza kuletea maneno mathalan Ibn Taymiyyah labda apinga tajsimi katika baadhi ya vitabu mathalan, kaifa nujibu alayhi? Yani mimi ninaponukulu maneno ya Ibn Taymiyyah ya tajsim, wewe ukaniletea maneno mengine, kwani yani hiyo haipingi kwamba alikuwa ni mujassim, bali hii baadhi ya watu mathalan huwa wanaweza kutoa ibara za nasb mathalan za kuwakejeli na kuwashambulia Ahlul Bait, kisha baada ya hapo wakajificha kuwasifu Ahlul Bait. Ili halikanushi kwamba anawashambulia. Mfano wake pia ni Ibn Taymiyyah. Taban, wacha tumalizie maneno ya Imam Al-Qadhi Abdul Jabbar kisha tutaendelea. Asema waman tasawwara timthalan, na mtu ambaye kwamba mwenye kutengeneza timthal, sanamu, la yasihu an yakuna ashadda an-nasi adhaban, haisihi kuwa ati ndio mtu atakuwa na adhabu kali zaidi. La. Kwa sababu gani? Ni ipi illa ya kauli yake hii Al-Qadhi Abdul Jabbar? Ni ufahamu tofauti awalan yetu sisi na wao. Walikuwa ni rijal. Hadithi hii anapoichukua haihukumu tu ala dhahirihi kama sisi tunavyofanya, la, lazima aifanyie istinbati kwa ulumi na ala ambazo kwamba alizokuwa nazo. Asema haiwezekani ya kwamba mtume aseme kwamba mtu mwenye kuchonga visanamu mathalan, kuna watu wengine kazi yao wanatengeneza visanamu vinyago, kwamba yeye atakuwa na adhabu kali. Asema la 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 la. Kwa sababu gani? Lianna man yuqdimu ala alqatli wazina warriba wasairi alfawahishi la shubhata fi annahu ashaddu nnasi adhaban min hadha almusawwir. Asema hakuna shaka kabisa ya kwamba mtu ambaye kwamba anathubutu kuzini, Anathubutu kula riba, anathubutu kufanya baki ya machafu, ya kwamba ni mtu atakuwa na adhabu kali zaidi ya huyo ambaye kwamba atengeza vinyago. Faswara hadha alhadithu, kwa hivyo kwa hujja ambazo kwamba tulizozieleza hapo, imekuwa hadithi hii min aqwa ma yadullu ala butlani madhhabi almushabbiha, ni katika dalili zenye nguvu kabisa zenye kujulisha ubatili wa madhehebu ya mushabbiha, ambao kwamba yenye kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Maneno hayo tutakuta katika kitabu Al-Amali lilimam Al-Qadhi Abdul Jabbar, mujallad ya kwanza, sahifa 280. Kwa hivyo ndugu zangu, kuichukua hadithi hii inna ashadda nnasi adhaban yawma alqiyamati almusawwiruna, kisha kuileta katika picha hii za photograph, yani mtu ambaye kwamba mwenye kutoa istimbati hii, yani mimi sitakidi kwamba ni mtu alim, sitakidi, wacha kuwa alim, yani hata talibul ilmi hawezi kutoa istimbati ambayo kwamba haina kichwa wala miguu kama hii. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wa sallam hawezi kuzungumzia mambo haya photograph wakati huo hayakuwako, kwamba yani wakati huo kulikuwa hakuna watu ambao kwamba wenye makamera kama haya wanapiga watu picha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia inna ashadda nasi adhaban yawm alqiyamati almusawwiruna, hawakuwa watu hao, bal ulama wengi wameeleza kwamba inna ashadda nasi adhaban yawm alqiyamati almusawwiruna ni watu wenye kutengeneza vinyago. Taban suala pia hili la kutengeneza vinyago ulama wamekhtalifiana uhalali wake sasa hivi, na alqaulu rajih ni kwamba ni halali, hakuna ubaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumu hii ya kuhukumu uharamu wa kutengeneza vinyago na tamathil, asema ni hukmun ta'liliya. Katika sheria kuna ahkam taabudia na ahkam ta'liliya. Ahkam taabudia yani ni hukumu imekuja ni hivi tu, ni ibada, tujue hikma yake ama tusijue, tujue sababu ya kutolewa hukumu hiyo ama tusijue. Mathala, naambiwa mtu akipatwa na janaba aoge, lakini umeenda kucheza mpira huko umechoka na majasho, jasho nanuka na nini, huambiwi ni lazima uoge ndio uswali, la, unaweza kutawadha tu ukaswali. La, huyu ana janaba lakini inaweza kama mara nyingine msmati tu, hana hajachafuka wala nini, lakini unaambia lazima aoge. Huyu ana majasho na niambia anaweza kuswali hivi eh? Hizi ni ahkamun taabudiyya, ni ibada. Lakini kuna ahkam taaliliya, kuna hukumu ambazo kwamba zinakuwa zina sababu zake. Hukumu hizi zimewekewa kanuni maalum katika ilmu ya usul ya kwamba alhukmu yaduru maa alillati wujudan wa adama, hukmu inafungamana na ile sababu yake. Sababu ikipatikana basi hukmu itapatikana, sababu ile ikikosekana hukmu itakosekana. Tunakuja mathalan sababu ya kuharamishwa masanamu mathalan kutengeneza na kuuza mwanzo wa Uislamu ilikuwa nini? Ilikuwa ni kuwalinda watu wasiingie katika shirki. Ilikuwa ni kumlinda huyu mtoto mchanga ambaye kwamba kashazaliwa sasa, ambaye kwamba ni tauhid, ni kumlinda asije akauliwa na vitu vya hovyo kama hivyo. Kwa hivyo ikawa ni haram kutengeneza masanamu na kuyauza vinyago hivi, ili yani sadda lidharai, kwa ajili ya kufunga njia za kuwapeleka watu katika shirki. Lakini tunakuja sasa hivi baada ya miaka 1400 na toka Uislamu kuja na tauhid, kuna Muislamu ambaye kwamba tushawahi kusoma katika vitabu au tushawahi kumuona ametengeneza kinyago amekaa na kiabudia? Bila shaka wala raib, hakuna. Kwa hivyo sababu hii ambayo kwamba ilikuwa imemfanya mtume au imeufanya Uislamu uharamishe kitu hiki, sababu hii sasa hivi haipo. Sababu ikiwa haipo, hukumu pia itakuwa haipo, sababu alhukmu yaduru maa alillati wujudan wa adama. Wallahi kuna maneno mazuri sana ambayo kwamba Nihitimishe kwayo jalsa maneno ya Al-Imamu Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Al-Sharif Al-Imamu Ahmad At-Tayyib katika kitabu chake hiki Al-Qawlu At-Tayyib. Katika kitabu hiki Al-Qawlu At-Tayyib mujalladi wa kwanza katika sahifa ya 122, ni kitabu kizuri sana, usi bihi shababa ahli sunnati wal jamaa, alipokuwa akizungumzia ahkami hizi al-ahkamu ta'liliya, na kidogo akagusia masala haya ya tamathil ya masanamu na vinyago hivi, alisema maneno yafuatayo ambayo kwamba napenda kuyanukulu bilharf hatta yattadhiha maqali. Alisema wa tahrimu sinaati tamathili fi sadri alislam, asema kuharamishwa kutengeneza vinyago na masanamu mwanzo wa Uislamu, innama kana muallalan bima staqarrat alayhi adatu alarabi fi dhalikum alwaqt. Anasema hukumu hii ilitolewa na ikathubutu kwa sababu ya ile ada ambayo kwamba ilikuwa imeenea kwa Waarabu wakati huo, min ibadati al-asnami wa sinaatiha. Ada yenyewe ni ada chafu ya kuabudu masanamu na kuwatengeneza. Asema watikhadhiha alihatan tu'badu min duni llah, na kuwafanya masanamu kwamba ni miungu ambao kwamba wanaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu. Wakana min almutawaqqa, na katika mambo ambayo kwamba ilikuwa inatarajiwa kabisa, bal min almatlubi min alshar'i alhanifi, bali ni katika mambo ambayo kwamba ilikuwa yatakikanwa kabisa kwa sheria hii yetu tukufu, an yuharrima iqtinaaha, iharamishe kuyanunua masanamu, wasinaataha, na kuyatengeneza, saddan lidharai, kwa ajili ya kuzuia njia za kuwapeleka watu katika shirki, watajfifan limanabii shirki, na kwa ajili ya kukausha zile chemchemu za shirki, wa himayatan lilwalidi ljadidi, na kwa ajili ya kumhami na kumlinda huyu mtoto mchanga, alladhi, mtoto wenyewe huwa tauhid, ambao kwamba tauhidi wakati huo bado mchanga. Inna dina bada, inna lislama bada ghariban wataghalghala tauhidu taban wa idha kana al-amru kadhalika, na pindi ikiwa jambo liko hivyo, yani jambo la kuharamishwa vinyago kuvitengeneza na kuviuza ni hivyo, fama hiya illatu tahrimi alana, ni ipi sababu ya kuharamisha vitu hivi sasa hivi? Baada an istaqarra alislamu, baada ya Uislamu kuwa ushakita ushatia mizizi, wataghalghala tauhidu fi luquli walqulubi walmashairi, na tauhidi imeingia katika akili za watu, imekita katika nyoyo za watu na katika hisia za watu. Watalashat ibadatu tamathil, watalashat ibadatu tamathil inda almuslimina jamian, na imekufa kabisa ibada ya kuabudia masanamu kwa Waislamu wote. Hakuna Muislamu anayeabudia masanamu wala kufikiria. Wa nahnu na'lam, na sisi tunafahamu, annahu, ya kwamba qad madha ala almuslimina alana ma yuqaribu 15 qarnan hijriyan, zimeupitia Uislamu takriban karne 15 za hijiria, min zamani, kutokamana na muda toka Uislamu kuja. Lam nasma, asema hatujapatapo kusikia, au naqara, wala hatujapatapo kusoma, anna musliman wahidan, ya kwamba muislamu mmoja tu, akafa ala timthalin yaabuduhu min dunillah, ya kwamba kuna muislamu tumemsoma katika kisa fulani ama katika kitabu fulani, alitengeneza sanamu akaliweka nyumbani kwake, akawa analiabudia, hamwabudi Mungu. Asema toka karne hiyo ya mwanzo mpaka sasa hivi karne 14 takriban zishapita, hatujapatapo kusikia muislamu aliofanya kitendo cha namna hiyo. Yani ya kwamba muislamu waakafa ala timthalin yaabuduhu min duni llah wa yattakhidhuhu lahu sharikan, kwamba amemfanya sanamu kwamba ni mshirika wa Mwenyezi Mungu. Asema hatujapatapo kumsikia. Fahadha abadu shay'in an ayi muslimin yantiqu bishahadatain, asema hiki ni kitu ambacho kwamba kiko mbali kabisa kwa muislamu anayetamka shahada mbili kuketi anaabudia masanamu.
Bal huwa almustahilu alladhi tashhadu lahu adillatu naql, bali ni suala ambalo kwamba ni muhali kabisa kutukia kwa dalili za kunukulu kutoka katika sheria. Faqad tam'anana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla an yatrukana ila ar-rafiqi al-a'la, kwani mtume alitutoa shaka kabisa kabla ya kuifariki dunia na kwenda katika rafiki wa juu. Wa aqsama billahi ala dhalik, na akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu juu ya kututoa shaka huko. Faqala fi hadithin mu'jizin, akasema katika hadithi ambayo kwamba ni mu'jiz kabisa, yani ni hadithi ambayo kwamba inatoa maajabu mpaka sasa hivi, bali yashangaza watu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam nadhara yake ilikuwa namna gani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. An Uqba ibn Amir anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Uqba ibn Amir ya kwamba Mtume kharaja yawman, alitoka siku moja, fasalla ala ahli Uhud, akawasalia watu wa Uhud, salatahu ala almayit, sala yake ile ambayo kwamba huwa anamswalia maiti. Thumma nsarafa ila almimbar, kisha akatoka akaenda katika mimbar. Faqala, akasema inni faratun lakum, mimi nitawatangulia, yani mimi mtangulizi wenu, mimi nitatangulia katika alhayatu albarzakhia, nyinyi mtanifuata nyuma. Wa ana shahidun alaikum, lakini fahamuni ya kwamba mimi nitakuwa ni shahidi wenu kama Qur'an inavyoeleza bwana. Wa inni wallahi la anzuru ila haudhi al'an, wallahi na apa kwa yule Mwenyezi Mungu, mimi naiona haudhi yangu hivi sasa hapa nilipoketi, naiona birika yangu. Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa inni u'titu mafatiha khazaini al-ard, na hakika yangu mimi nimepewa funguo za khazina za ardhi, au mafatiha al-ard, au funguo za ardhi. Wa inni wallahi ma akhafu alaykum an tushriku ba'di, asema wallahi si hofu kabisa, siogopi kabisa ati nyinyi mutafanya shirki baada yangu. Walakin akhafu alaykum an tanafasu fiha, lakini na hofu naogopa kitu ambacho kwamba naogopeni nyinyi ni kuja mshindane katika hii dunia, ay ad-dunya. Allahu akbar. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kashatutoa shaka ya kwamba hakuna suala tena la kurudi katika kuabudia masanamu. Hilo suala sina shaka nalo kwamba hamwezi kulifanya, lakini suala linalonitia wasiwasi na suala ambalo kwamba naogopea zaidi ni suala la kuja kushindana kuitafuta dunia na kuhodhi mambo ya dunia kama walivyofanya waliokuwa kabla yenu. Billahi alaikum, billahi alaikum, yani insafan lihadithi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi sasa kuna Muislamu ambaye kwamba anaabudia sanamu? Bila shaka wala raiba hakuna. Lakini je, tukija katika masuala ya dunia, nani aliyosalimika? Sote tumetingwa na kutafuta dunia na kushindana katika kuiamirisha na kuimarisha dunia mpaka hapa, mpaka hapa, yani shingoni tuko hapa tumaji. Hakuokoka na hili illa man rahima rabbuk. Kila mtu utakayemuona sasa hivi yuko mbio, yuko mbio, yuko mbio na dunia. Yani vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoeleza ni hivyo hivyo. Hakuna Waislamu wanaoshirika kuabudu masanamu, la, hawako. Lakini kwenye dunia fahadith wala haraj. Wa fi dhilli alqasami an-nabawi sharif, na katika kivuli hiki cha kiapo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitakatifu, tusbihu da'awa alkhawfi ala almuslimina min ash-shirk, yanakuwa madai haya kwamba hati sisi tunaharamisha kupiga picha au kutengeneza visanamu au kununua kwa ajili ya kuwahofia Waislamu wasije wakafanya shirki. Asema madai haya yanakuwa ni safsatatun farighatul muhtawa, ni falsafa ambazo kwamba hazina maana yoyote. Wal madhmun, asema ni falsafa ambazo kwamba za hovyo, hazina maana yoyote, hazina madhumuni yoyote. Wa abathan, asema ni mchezo tu huu, yuhdaru fihi almalu waljuhdu walwaqt, Ni mchezo tu ambao kwamba zinatolewa mali nyingi, zinatolewa juhudi nyingi, inatolewa wakati mwingi kwa picha, watu watumia nguvu kubwa katika mambo ambayo kwamba hayana maana yote. Da anka al-athara al-balighata as-su, asema wachana, yani sizungumzii athari ambazo kwamba ni mbaya kabisa ambazo kwamba zatokana na fatwa hizo za kuharamisha hivi vitu, fi itharati alfitnati baina almuslimin, katika kuinusha na kuinua fitna baina ya Waislam, wa ta'miqi alfurqati walkhilafi bainahum, na kuzidi kudidimiza zile ikhtilafu baina ya Waislam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema alfitnatu naimatun la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala, Mwenyezi Mungu amlaani mtu ambaye kwamba atakayeinusha fitna. Umeona nadhara ya ulama katika nusus, umeona ulama bimaana alkalima wanavyoamiliana na nususu za sharia. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo kwamba nimependa kuyasoma kwa sababu ni maneno ambayo kwamba ni maneno ya ilmia, ni maneno ambayo kwamba yenye nadhara fiqhia, usulia, maqasidia, maalia, falsafia, si maneno tu ya kuokota hapa na pale. Kwa hivyo usikum bihadha alkitab. Idhan tushaelewa maana ya hadithi inna ashadda nnasi adhaban yawma alqiyamati almusawwiruna. Masala ya picha, masala ya klipu hizi na mambo mengine hayaingii. Taban nilikuwa nikiona katika mitandao siku mbili tatu kumezuka gumzo kubwa huko Tanzania baada ya kuonekana picha ya mmoja katika watu ambao kwamba wamekuwa miaka mingi wakitoa juhudi zao na mali zao na vitu vyote walivyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupiga vita masala ya picha na nini, lakini akhiran picha yake imeonekana, na hii ni dalili ya kwamba juhudi zake alizozitoa miaka yote zilikuwa ni habaan manthura, sababu bila shaka amegundua kwamba ilikuwa ni misimamo ya kimihemko ambayo kwamba haina misingi. Kwa hivyo sasa akaona namna ya kujitoa katika huko nini ni yeye apige picha tu, msisubiri tena mwambie jamani pigeni picha. Hiyo tayari mshahalalishiwa bilfi'li. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kutokamana na fitna, asitujalie kwamba ni watu wenye kuinusha fitna katika jamii zetu, bali atujalie ni watu ambao kwamba wenye kuondosha fitna, ni watu ambao kwamba wenye kuwaongoza watu kwa njia ambayo kwamba aliotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala sio kwa njia zetu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.